Ni hali ilivyokuwa baada ya wanaharakati wa haki za binadamu walipofika mtaa wa Mikoroshini Msasani jijini Dar es Salaam baada ya uwepo wa taarifa za mwanaume mmoja kuishi kinyumba na mtoto anayetajwa kuwa na umri kati ya miaka 12 na 13.
Kitu ambacho tumekiona kwamba yeye ni kwamba ni msichana ambaye ameonekana kwamba anampenda sana mume wake, anampenda sana na hata kufanya maamuzi wakati hata wa mazungumzo anaonekana ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anakuwa na sita sita, lakini kwa sababu kitu kinachofuata ni kuendelea kupewa ushauri, na kwa sababu anafika katika stage za kukutana na ustawi wa jamii, lakini pia kukutana na wataalamu wa ushauri, atapewa ushauri wa kujitosheleza. Lakini pia hata wazazi ambao tunaenda kukutana nao kabla ya kufanya chochote lazima kutakuwa na mazungumzo ya kujitosheleza ili kuweza kuhakikisha kwamba msichana anarudishwa katika hali yake ya kawaida, kwa sababu umri aliokuwa nao sio umri sahihi wa yeye kuwa na maamuzi ya moja kwa moja. Utakuta maamuzi yenyewe mpaka kutolewa mahari mpaka kufanya nini ni maamuzi ambayo yaliyolazimishwa na amejikuta yameshajitokeza.
Mwanasheria Leonard Chimanda anabainisha kuwa ni kinyume cha sheria kumwozesha binti aliye chini ya miaka 18.
Ya hayo maamuzi ya mahakama ilitangaza kwamba saizi umri wa kuolewa na umri wa kuoa kwa wote mwanaume na mwanamke ni miaka 18. Kwa hiyo kwa minajili ya hiyo maamuzi ya mahakama saizi hairuhusiwi binti wa chini ya miaka 18 au mvulana wa chini ya miaka 18 kuoa, na kwa binti kuolewa ni kosa kisheria.
Aidha, anabainisha kuwa mila na desturi zinatakiwa kuendana na katiba na sheria za nchi.
Unaweza kutumia mila na tamaduni kama sheria, lakini kuna sharti moja kwamba hizo mila na tamaduni hazitakiwi zikinzane na katiba au zikinzane na sheria ya Bunge. Sasa unapokuwa na mila na tamaduni ambazo zinapingana na sheria ya Bunge, sheria gani sasa? Hii sheria ya ndoa saizi haitambui mtoto chini ya miaka 18 kuolewa, basi hizo mila na tamaduni zinakuwa batili zinapokuwa zinakinzana na katiba au na sheria iliyotungwa na Bunge.
TBC imemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni kwa njia ya simu, ambaye mpaka tunakwenda hewani alikuwa katika kikao na kuahidi kulitolea ufafanuzi swala hilo. Gervas Mwatebela, TBC.